Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bane warigwan kama kawa kama kawizi yako by the name of Robi_27, nasomeka hivyo kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Bonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwaka 2020, mwaka ambao kumekuwa na miujiza mingi sana mzee. Wanakwambia ni mwaka wa corona, lakini kunakuwa kumetokea vipaji ambavyo we mwenyewe hutaamini. Yani kuna vipaji vingi vimeweza kujitokeza hapa nchini Tanzania na vimeweza kufanya vizuri. Nazungumzia worldwide bana, au sio? So kuna tuzo ambazo zimeandaliwa huko mjini Instagram na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Diva, ambaye aliandaa tuzo zinaitwa Diva Media Africa Awards 2020, huku akiwa amecategorize katika kategori mbalimbali za wasanii. Wapo watu wengi ambao wanahusika na hizi industry za burudani, lakini nianze moja kwa moja kutajia moja kati ya kipengele ambacho unaweza ukapiga kula alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Kwenye kipengele cha Best Male Artist of the Year nominees, yupo mtu mzima Diamond Platnumz akiwepo na mpinzani wake Ali Kiba, wakati Harmonize na yeye akiwepo. Msanii mwingine ni Rayvanny, Vanny Boy, Juma Jux, Maro Mbosso, Mario, Young Lunya na Billnass. Hao ni wasanii ambao wenyewe wakina Diva na uongozi wao wameweza kukaa chini na kuangalia kwamba hawa basi wanaweza kuwa ni wasanii bora wa kiume katika mwaka 2020. So unaweza ukaenda uka drop comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia Diva kuacha mbali bana, kuacha kuwataja Best Female Artist of the Year nominees, yupo bimdada anajulikana kwa jina la Nandy, Maua Sama, Lady Jaydee, Rosa Ree, Shilole, Gigy Money, Rina Minimas na Lulu Diva. Kwa upande wako unahisi ni nani ambaye atatisha kinoma noma? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana yani. Diva akaendelea kututajia categories za kinyama sana, ambapo alienda kwenye Best Upcoming Artist of the Year, ambapo wapo watu wawili tu. Aliweza kumweka mlembo kutoka WCB Wasafi, na mzungumzia Zuchu. Huyu ni msanii ambaye amefanya vizuri sana akiwa ameachia EP yake ambayo imetikisa kinoma noma, wakati mpinzani wake akiwa ni Ibraah all the way from Konde Music Worldwide bana, usio na yeye akiwa na EP yake na ngoma zake ambazo zimefanya vizuri, international collaboration na Skiibii, wakati Zuchu akiwa amepiga international collaboration na Joe Boy bana, usio. Unahisi ni nani anafaa kwenye hiyo category? Dondosha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia aliangalia best collaboration of the year 2020, wakati nyimbo ya kwanza ikiwa ni Nandy ambaye alimshirikisha mtu mzima Alikiba Nibakishie, wakati nyimbo nyingine ikiwa ni Sho Madjozi akiwa na mtu mzima Mario Mama Amina, Only You ya mtu mzima Christian Bella akiwa na bimdada ambaye anakwenda kwa jina Rosa Ree, na yenyewe iliweza kuhusika, wakati Diamond na Koffi Olomide ngoma inajulikana kwa jina la Wa, na yenyewe imeweza kuwekwa humo. Namba 1 ya Zuchu na Rayvanny Vanny Boy, na yenyewe imo Omukwano ya mtu mzima ambaye anaenda kwa jina la Tommy Flavour akiwa amemshirikisha Alikiba, na yenyewe ni moja kati ya ngoma ambayo imejumuishwa humo. Kijue Nongwa ya mtu mzima Roma na Stamina ROSTAM kwa pamoja wakiwa wamemshirikisha na Mitego, na yenyewe ilikuwemo Bed. Ngoma nyingine ni Harmonize Bedroom Remix, wakiwepo wasanii wengi wakina Young Lunya, wakina Country Boy, wasanii wa kutosha. Mtu mzima Mwana FA naye ameweza kuwekwa ndani na ngoma yake inajulikana kwa jina la Gwiji akiwa amemshirikisha Nyoshi El Sadat bana, au sio? Hiyo ni kati ya collaboration ambazo wenyewe wameweza kujumuisha humo ndani. Unaona ni collaboration gani kali? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Best International Act of the Year 2020 nominees, yupo Tems, yupo mtu mzima Wizkid, Joe Boy, Davido, Sho Madjozi, mtu mzima Burnaboy, Master KG, Omah Lay na Sheba, wote wakiwa wamejumuishwa humo ndani. Wewe unahisi ni mtu ambaye ni nani amefanya vizuri? Tukienda kwa Best International Act of the Year, unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini huyu mtoto mzuri Diva na media yake kwa ujumla walienda mbali kwa kuangalia the best presenter of the year, wakati humo ndani wakiwa wameweka mapresenter ambao wamefanya poa sana na mapresenter ambao ni wakali kinoma noma. Humo ndani kati ya mapresenter ambao waliwekwa alikuwepo mtu mzima Mwijaku, yupo B Dozen, Millard Ayo, Riromi kutokea Wasafi, kutokea Times FM yupo mtu mzima ndio anakwenda kwa jina la Johnny J babako, lakini pia yupo SNS kutokea SNS, I mean yupo Sky Walker Bundala.
Kennedy the Remedy, akiwepo mtu mzima Dura Planet, Baba la Baba Adam Mchomvu. So unaweza uka drop comment yako hapo chini, umemwona nani ni mkali na nani amekimbiza kinoma noma, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu wenyewe waliweza kukaa chini na kuangalia nani ni mkali, nani kafanya hiki, nani kafanya kile pale bana. Baada ya kupiga tathmini kuangalia ni nani mkali wa kuongea na nani ni mkali kwenye upande wa mapresenter bana, au sio? Best International Best Entertaining Radio Station 2020 nominees Clouds FM, Wasafi FM na Wasafi ilikuwa ni Wasafi FM kwa sababu zilikuwa ni radio, wakati EFM yenyewe ikiwemo Times FM na East Africa. So drop comment yako, ni radio gani unaikubali? Wakati Best Comedian nominees yupo mtu mzima anajulikana kwa jina la Narimi J Mondi humo ndani, Tin White, Uncle Zumo, Joti Oka Martin, Maufundi Kipupwe, wakati akiwepo na mtu mzima mkali wenu. Hao ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao wamewekwa humo, uweze kutuambia nani ni best comedian wako bana. Best Hip Hop Artist of the Year 2020 nominees yuko mtu mzima Young Lunya, Mr Bruce, Stamina, Roma Darasa, Young Kira Msodoki, Joh Makini, Rosary na Country Boy bana. Umndani nimemwona mtoto wa kike mmoja tu ambaye ni Rosalie, ameweza kuwawakilisha watoto wa kike wenzake bana, au sio? Lakini pia Diva alienda kwenye Best Song of the Year 2020 nominees ipo ngoma ya mtu mzima Alikiba Mediocre, Mario featuring Sho Madjozi, Mama Amina, Dumi Nandy featuring alikuwepo Bill Nass, wakati Cheche ya Zuchu featuring Diamond, Too Much ya Romy Jons akiwa amemshirikisha Sho Madjozi na Mario, Ushamba ya Harmonize, Jeje Diamond Platnumz, Waya mtu mzima Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide, wakati ngoma ya Fimbo ikiwemo humo ndani ambayo ameimba mtu mzima Young Lunya, na ngoma ambayo nyingine iliweza kuwakilisha ni ngoma ya Maua Sama inajulikana kwa jina la Can You Dance. Lakini pia categories zizidi kuendelea kwenye Best Entertainment Television nominees ilikuwepo ni ETV, Wasafi TV, East Africa TV, Clouds TV, 2 TV ambao ni Azam 2, wakati Channel 10 Plus na yenyewe ilikuwemo. Na ni mwisho kabisa nimalizie na nominees ambao waliweza kutajwa ilikuwa ni Best Online TV of the Year 2020 nominees akiwepo Rick Media, Kerry Mastori, Mwendokasi, DZ Monran, Ayo TV, Jicho la Uswazi, Mido Simba, Global TV, Sam Misago TV, Simulizi Sauti, Muungwana TV na yenyewe ikiwemo imehusishwa mondani bana, au sio? So hizi ni tuzo ambazo zilikuwa zimeandaliwa na bimdada anajulikana kwa jina la Diva na akazipa jina la Diva Media African Awards 2020 ambapo zinakwenda kutolewa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 bana. Drop comment yako mondani, utakuwa umetisha kinoma noma mtu wangu wa nguvu, au sio? Mimi naitwa Robi_27, nasomeka hivyo kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Unaweza kunifollow pale, utakuwa umetisha sana. Bonyeza alama subscribe, utakuwa umejiunga katika familia ya Biguza TV. Chao sana.